Usije ukalalamika tena tajiri kuwa mambo hayaendi. Unakuta mtu anakwambia da, mi mambo yangu hayaendi. Mambo hayaendi sio kwako, hadi kwa matajiri wenyewe ambao wenye pesa nyingi, kuna muda mambo hayaendi. Yani, au hali ya kutokwenda kitu ni hali ya kibinadamu ambayo kila mmoja anaifesi, lakini changamoto tu ambayo sisi tumetofautiana ni kwamba kuna mwingine anakubali kuwa mambo hayaendi. Ukikubali hali au ukikubali changamoto ndo unafanikiwa. Yani kuanzia leo ukikutiana na situation ngumu usibishane nayo na kufundisha tajiri, sawa. Ukikutana na situation ngumu usishindane nayo, ikubali. Ukishaikubali ndo unafanikiwa. Kwa hiyo kuanzia leo usiseme mimi mambo yaendi. Cha kwanza mshukuru Mungu, kubali situation, jipange, anza upya. Mwenyezi Mungu anaenda kukubariki. Leo Jumatatu, usikae tukasema mimi bwana, huu mwaka umeanza hivi na hivi na hivi. Hapana, toka, jichanganye. Ndo hali yetu sisi ya kibinadamu, hatuna mfumo rasmi wa kusema wa mafanikio, lakini tunaamini kwamba ukitoka unaweza ukapata connection, unaweza ukafanikiwa tajiri. Mfano, narudi kwa watu wangu wa magari, narudi kwenye watu wangu wa magari. Mimi ninauza magari, sawa, si ndio hivyo? Twende taratibu, ninauza magari, lakini ukija ofisini kwetu sio kwamba tunauza tu magari, tunaruhusu exchange ambao unaweza ukaja na gari yako ukaja ofisini, ukipenda gari tunabadilishana, kama unaongeza pesa au sisi tunakuongeza wewe pesa, it's okay. Hilo la kwanza. La pili, kama unataka kuuziwa gari, mwingine hataki kufanya exchange, anataka kuuza gari yake, unaweza ukaja nayo ofisini, tajiri, mimi gari naiuza, tuisamanishe bei, tunaiuza. Hilo la pili. La tatu, tunaruhusu kulipa kidogo kidogo. Yaani umeona huku bana, mimi siwezi kuwa na hela keshi, lakini nataka nilipie kidogo kidogo mpaka ikamilike. Njoo ofisini tajiri, unakuja tunakuandikisha, unalipa kidogo kidogo mpaka unakamilisha, unachukua gari yako. Hiyo ya tatu. Ya nne, tunaagizisha magari. Unataka kuagizisha gari kutoka nchi mbalimbali, unaweza ukaja ofisini tajiri, unakuja unafanya chaguzi au unaweza tukafanya online, tunakuagizishia gari yako tajiri. Hizo prosesi zote ziko ofisini tajiri. Umenipata? Tunaweza tukakuuzia gari, unaweza kuja kununua gari, unaweza kufanya exchange, unaweza kulipa kidogo kidogo, unaweza kuagizisha gari, zote zipo. Kwa hiyo na sisi ndo mfano wetu wa kutoka hivyo. Ukitoka huko nje unajaribu kupata connection, unapata mteja anakuja ofisini. Kwa hiyo na wewe usikate tamaa tajiri, sawa? Usikate tamaa, usimkufuru Mungu. Ukiona mambo yaendi, anza, jipange. Huu ndo mwezi wa kwanza, hujachelewa, unaweza ukaanza upya. Usije ukakufuru Mungu. Mambo kutokwenda ni hali ya kibinadamu tu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na natakia siku njema.